Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kilichotokea huko mitandaoni, maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na madongo ya bibie Zuhura kwenda kwake Miss RITA ambaye ndiye mchepuko wa Diamond Platnumz. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba kumekuwepo na hizi rumors, kumekuwepo na maneno, kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na the way ambavyo ZUCHU alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu sana baada ya zile ramsha ramsha za hapa na pale. Huyu RITA alikuwa akijiposti sana mwezi wa Ramadhani wote, alikuwa na katika miuno, alikuwa anajirekodi video akiwa anatikisa, na huku Mange akawa anaziposti zile video katika ukurasa wake wa Instagram kama vile akiwa anasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea low key kumhusu Diamond Platnumz na ZUCHU, kama vile anataka kumnyamazisha huyu RITA aache kujiposti posti mitandaoni na vitu vingine ambavyo anavyovifanya katika mitandao ambavyo vinaonekana kama vile ni vijembe au namna fulani, kwa namna moja au nyingine ni kama anataka kumchokonoa ZUCHU. Lakini kwa kipindi kile cha Ramadhani tulikuwa tunaona kwamba RITA mara amefunguliwa kesi, ameenda polisi kuripoti. Unakuta tena Mange anakuja na ripoti kuhusiana na hiyo issue kwamba RITA amefunguliwa kesi yuko polisi, na inasemekana kwamba Diamond ndiye alimfungulia hiyo kesi kwa shinikizo la bibie ZUCHU, vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana kwa mujibu ambavyo Mange alivyokuwa na ripoti. Lakini ZUCHU kwa muda ule wote alikuwa yuko kimya, kwa sababu naelewa kabisa kwamba ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi mwezi wa Ramadhani tunafahamu kwamba umekwisha rasmi, na sasa hivi hapa watu wameshasherehekea Idi. Sasa ndo tunaanza kuona mambo yanaanza kuwa moto, mitandao inaanza kuchangamka, maana baada ya huu ujumbe ambao ZUCHU ameufanya, kijembe ambacho ZUCHU amekifanya, hii freestyle ambayo ZUCHU ameifanya ya kuimba kama kwa kusutana fulani hivi, mambo ya Kiswahili haya, mambo ya michiriku na nini. Sasa hapa bwana ZUCHU akatupa dongo moja kwa moja kwenda kwa RITA. So mitandao imelipuka sasa hivi huko Instagram, ni kwamba moja kati ya story ambazo zinazo trend zaidi ni hii issue ya kijembe cha bibie ZUCHU kwenda kwa RITA. Na kijembe cha ZUCHU bwana ni kwamba anadai kwamba RITA yeye kwa muda wote ambao amekaa kimya alikuwa anamuona huyu RITA kama vile alikuwa anagombana na ZUCHU in direct way. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, ZUCHU ameona kama vile huyu RITA alikuwa kama vile anamtupia yeye vijembe kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho ZUCHU katika hii nyimbo ambayo alikuwa anaimba hapa freestyle akachomeka hilo neno kwamba unagombana na mimi kisa bwana, kwani mimi ndio niliyekunyima kodi. ZUCHU hayo ni maneno ambayo amesikika akiwa anayaimba na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeripuka kweli kweli. Lakini hakuishia hapo, ZUCHU akaendelea tena akazungumzia mpaka suala la huyu binti amekuwa akijirekodi anatembea akiwa anatikisa makalio, anadondosha moja moja hado hado, tumchangieni apate pesa ya kulipa kodi. So ZUCHU ametumia hiyo issue ya huyu binti kugombana na Diamond, kugombana na ZUCHU, kugombana na watu na hawa huko mitandaoni, sababu ikiwa ni situation ambayo ilikuwa imetrend ni kwamba yeye alikuwa amenyimwa hela ya kodi na ndio chanzo cha haya yote kufika mitandaoni. Umeona? Yaani sababu iliyofanya hii issue ikawa exposed ni sakata la yeye kunyimwa kodi na Diamond, na mwisho wa siku wakaachana. Baada ya kuachana hivi vitu ndio vikaja vikavuja. Kwa hiyo the main story ambayo ilikuwa inazungumzwa zaidi ni issue ya kodi, na hiyo ndio ambayo ZUCHU ameitumia kumponda huyu mchepuko wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina hilo la RITA. So hapa nataka usikilize kwanza kijembe chenyewe, alafu nitakuelezea jinsi ambavyo watu huko mitandaoni walivyoreact baada ya kuona kwamba ZUCHU amempiga kijembe RITA. Na kiukweli bwana, hii story inazidi kuwa tamu kwa sababu ya watu wengi sana kiukweli wamevutiwa na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Wanadai kwamba mitandao imeanza kuchangamka mara tu baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, na pia vile vile watu wamenoti kwamba ni kama vile ZUCHU alikuwa yuko kimya muda wote huu akiwa anasubiri tu mwezi wa Ramadhani uishe atoe yake ya moyoni. So sikiliza hapa vijembe vya ZUCHU kwenda kwa RITA.
Kirudisha salamu kwa huyo binti Kidodi, nafikia na hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani nilokunyima kodi da nazirudisha salamu.
Yeah, so hapo ZUCHU alianza kusema kwamba nazirudisha salamu kwa huyo binti Fidodi, unatafuta unagombana na watu kwa mabifu ya kukodi, unagombana na mimi kwani ndiye niliye kunyima kodi? Umeona bwana. So ZUCHU ametupa hicho kidongo kwenda kwa Miss RITA. Lakini ZUCHU sio kwamba labda ameishia hapo, hata ile issue ya watu walivyokuwa wanasemaga kwamba eti Mambo ya RITA kutembea kuwa anajitikisa ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma ZUCHU kwamba yeye ZUCHU shepu hana, huyu RITA analingia shepu yake na amekuwa akijiposti akiwa anatikisa shepu yake huko mitandaoni. Sasa ZUCHU pia hakuliacha hilo nalo pia lipite, alikuwa na comeback yake hapa. Nataka usikilize the way ambavyo alivyomtupia kijembe kuhusiana na huyu dada anavyotembea akiwa anatikisa. Yeah, so hilo ni dongo la ZUCHU kwenda kwa Miss RITA, lakini kuishia hapo bibie Zuhura akaendelea tena akamwambia kabisa hapa leo wapiga ngoma hebu wasubiria, akamwambia subiria, akadondosha tena dongo lingine kuhusiana na ile video zile ambazo huyu Miss RITA alikuwa anaziposti za miondoko ya kujitikisa tikisa na nene, ambavyo pia vilikuwa Mange alikuwa anavitumia kumsema ZUCHU kwamba vile vinamuuma the way ambavyo RITA anavyolinga na kutamba na shape lake na alivyojiposti huko mitandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkera ZUCHU kwa vile shape yeye hana. Sasa hilo nalo pia ZUCHU ameliandikia verse hapa, nataka usikilize alichokiimba.
Anashindana na mie, kanipangia mpango. Anashindana na mie, kanipangia mpango.
So hapo ndivyo alivyoanza, nakwambia kwamba anashindana na mie, kanipangia mpango, mwendo kama kuku anadondosha moja moja, tumchangieni kodi. Hebu sikiliza hapo.
Anapita akilia kama kuku ando ando, tumchangie changie dada matela ya kamogo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba ZUCHU bwana kweli alikuwa ameipania hii moment na hii ni party ambayo mwenyewe ameiamua kuifanya. Nadhani the main reason ya yeye kufanya hii party ilikuwa tu kufanya hiki alichoamua kukifanya, yani kwamba kudondosha hayo madongo kwenda kwa Miss RITA ambaye ni mchepuko wa Platnumz. Sasa nataka nikusomee hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza mara tu baada ya bibie ZUCHU kufanya hiki alichokifanya huko mtandaoni, maana kumechangamka kweli kweli. So huyu hapa anaitwa Ikram Said anasema kwamba angekaa kimya tu, maana hana mvuto hata kidogo, kikubwa anaingiza hela basi, ndio maana Mondi ndo hicho Mondi anachompendea. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Mama Tariki ukorofi huo ndo nini sasa? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mapenzi yanakuja yatakuja kumtoa mtu uhai. Subiri nimuone. Kuna mtu anasema kwamba bwana Black Noise ZUCHU kweli ana vituko. Kuna mtu anasema kwamba bwana ndio star wenu huyo sasa. Kwa mtu anasema kwamba bwana ila mimi napendaga sana hizi akapela na heka heka za huyu bibie. Kwa mtu mwingine anasema bwana kumekucha, mwezi umeanza kuchangamka sasa, ikiwa leo ndo kwanza mwezi wa 4 umeanza na Ramadhani imeisha, mambo tunaanza kujionea. Kwa mtu anasema bwana naona alikuwa anatamani mfungo uishe atoe yake ya moyoni, na hicho ndicho alichokifanya. Kwa mtu anasema kwamba bwana hivi nguvu ya kumchamba mwanamke mwenzio juu ya mwanaume ambaye ameshawahi kuwa na wanawake zaidi ya 20 huko nyuma unaipata wapi dada? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana tena sisi ni wakorofi haswa na ugomvi wetu huaga hauishi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ZUCHU naye bwana utoto umezidi. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli amenifurahisha sana huyu ZUCHU leo. Kwa mtu anasema bwana watu wa Instagram hivi ndio vitu vyao, naona najisikia burudani kweli kufuatilia hii series ya huu ugomvi. Kwa mtu anasema kwamba bwana mtoto Mswahili huyu nilikuwa tu familia anasema kwamba mtoto Mswahili huyu kweli, huyu binti aliyevagaa kazi anayo, familia nzima imekaa hapo kwa ajili ya kumsuta mtandaoni. Kwa mtu anasema bwana sheitani mkubwa amefunguliwa minyororo sasa, subirini mkione mambo hayo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na vijembe vya bibie Zuhura kwenda kwa Miss RITA, mchepuko wa Diamond Platnumz? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.